Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba taarifa tulizonazo ni taarifa za usajili, wakati tukiendelea kutamatisha zile habari kuhusiana na michezo ya ligi kuu, na huku ligi ikielekea ukingoni, tayari taarifa za usajili zishaanza kwa sababu timu zote zinaanza maandalizi kuelekea msimu ujao. Na niseme timu ya Yanga ambayo wao ni kama wamehusishwa na wachezaji wengi hadi sasa, ni kwa sababu ni timu ambayo kwanza iko sehemu mbili, inaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union, lakini pia imebakiza mchezo mmoja wa ushindi. Itacheza michezo minne lakini inahitaji mchezo mmoja wa ushindi, yani point 3, ili watawazwe kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Na ukiangalia hata wangedraw michezo yote iliyobakia minne, basi watatawazwa kuwa mabingwa. Lakini taarifa ambazo nimezipata kuhusiana na usajili na wale wachezaji ambao walikuwa wanawahitaji kuelekea msimu ujao, kuna mambo hapa yameenda ndivyo sivyo. Sasa iko kama hivi: Yanga yawaachia Simba kiungo wa Mzambia, yatangaza vita mpya ya usajili. Imefahamika kuwa uongozi wa Yanga umeachana na mipango ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa Zanaco Mzambia Moses Phiri na kumwachia kwenda Simba. Awali Yanga ilikuwa katika mipango ya kumsajili kiungo huyo katika kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa watakayoshiriki msimu ujao. Yanga imeanza kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao na kuongezea mikataba baadhi ya wachezaji wake. Kati ya hao ni Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto na Zawadi Mauya ambao tayari wamesaini sambamba na kutambulishwa. Mmoja ya mabosi wa Yanga ameliambia Sport Extra kuwa wamejiondoa katika vita hiyo ya kuwania saini ya Phiri na badala yake kuelekeza mipango yao kwa wachezaji wengine wa kigeni. Bosi huyo alisema wameachana na kiungo huyo baada ya kupata taarifa ya kuwa Simba walimfuata Phiri. Rasmi tumewaachia Simba wamsajili Phiri na tumemuondoa katika mipango yetu msimu ujao. Badala yake nguvu yetu tumezielekeza kwa wachezaji wengine. Anasema hivyo kwamba badala yake nguvu hizo wamezielekeza katika wachezaji wengine. Wapo viungo wenye uwezo mkubwa zaidi ya Phiri. Kwamba wapo viungo wenye nguvu, uwezo zaidi ya huyo Phiri. Kwa hatua tuliyoifikia Yanga sio ya kugombania wachezaji, kwani wapo wachezaji wengi wazuri na bora. Kama tumeweza kutengeneza kikosi msimu huu, kama tumeweza kutengeneza kikosi bora msimu huu kwa kuwasajili wachezaji wa viwango vya juu, tutashindwaje kuwapata akina Aucho, Bangala, Sure Boy, Feitoto, alisema bosi huyo. Mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye ni Engineer Hersi Said juzi alizungumzia usajili kwa kusema, moja ya mipango tuliyoiweka katika usajili msimu ujao ni kusajili wachezaji wa daraja la juu kabisa. Tayari tupo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao wataungana na wenzao katika kutengeneza timu imara ya kubeba makombe ambayo ndiyo kiu ya wanayanga. Hizo ndo taarifa na habari zinazopatikana ndani ya viunga vya Yanga kuelekea msimu ujao na usajili, na tayari wameachana na Moses Phiri ambaye wamemwacha asajiliwe na Simba kwa sababu wao hawataki kushindana katika masuala ya usajili. Wao wanachokitaka ni kutafuta wachezaji wa daraja la juu na wenye uwezo. Wanaamini kwamba kuna wachezaji wenye uwezo kuliko yeye Moses Phiri ambaye anagombaniwa na Simba. Je, kwa habari hizi utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Asante.